Yo, what's good bana, siku ya jana mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii mara baada ya mwanadada SHO Madjozi kutoka Afrika ya Kusini kuweza kutoa ushauri ama funzo kwa wasanii wa Tanzania, hasa wasanii wa Bongo Flava na wale ambao wanafanya mapiano, ambapo sasa SHO Madjozi ametoa ushauri kwamba ingekuwa wanafanya kama jinsi ambavyo wasanii kutoka South Africa wanafanya, ambapo wanachukua ngoma zile za zamani alafu wanazifanyia sample na kufanya mapiano, jambo ambalo linakuwa ni kubwa zaidi kwenye mziki ambao wanaufanya na unaweza kwenda mbali zaidi. Sasa kupitia Instagram yake SHO Madjozi ameweza kuposti kipande cha video ambacho pia kimeendelea kutrend kwenye akaunti za wanamitandao mbalimbali ndani ya mipaka ya Tanzania, wakimuonyesha mwanadada huyo hapo akitumia ngoma ya Matonya ya zamani kabisa ambayo inafahamika kama Anita, akichanganya na biti ya amapiano, akati akisema kuwa wasanii wa Tanzania wangekuwa wanafanya Bongo Flava kwa kuchukua tu zile melody za zamani, au wangekuwa wanafanya piano kwa kuchukua zile melody za wasanii wa zamani kabisa na kuzisample na kuzifanya upya, basi ingekuwa ni kitu kikubwa ambacho kingesogeza sanaa yetu na kuweza kuonesha ukubwa wa mziki ambao unatakiwa uwepo ndani ya mipaka ya 255, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Wewe binafsi una maoni gani kuhusiana na swala ambalo SHO Madjozi ameweza kulieleza au kuwafunza wasanii wa ndani ya mipaka ya Tanzania kuhusiana tu na kusogeza game iweze kufika kwa uzuri kabisa kwa watu mbalimbali wa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania? Basi sio kesi, tuandikie tu kupitia mitandao yetu ya kijamii ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi naitwa Sifa Lee, tukutane tena next time katika taarifa nyingine.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.